Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wananchi wa kata ya Kabuku katika wilaya ya Handeni wametofautiana na diwani wao baada ya kushindwa kusimamia uamuzi uliofikiwa na madiwani mwaka 2012 wa kujengwa halmashauri katika kata ya eneo la Kabuku. Wananchi hao wamemtaka diwani wao wajiuzulu, huku wakisema uamuzi wa pili wa kujengwa halmashauri katika eneo la Mkata unatokana na sababu za kisiasa. Wamefikia hatua hiyo kwa kile wanachodai diwani wao Amina Mgenero ameunga mkono halmashauri hiyo ijengwe Mkata licha ya kwamba eneo la awali pia lilipimwa na wataalamu na lishagharimu fedha za walipa kodi milioni 68.
Kwa muonekano ninavyoona mimi, wakiamua kuihamisha halmashauri Kabuku kuipeleka Mkata, wataumiza wananchi wengi sana katika halmashauri hii ya Handeni. Kwa sababu kutoka Manga mpakani na Pwani kuna vijiji 9 mpaka hapa, kwa hiyo ni katikati. Na kutoka Jitengeni mpakani na Korogwe mpaka hapa kuna vijiji 9 katikati, hapa ni katikati. Kutoka Msomera Misima mpaka hapa Kabuku kuna vijiji 9. Kwa hiyo hapa ni dhahiri kwamba ni katikati.
Halmashauri nyie ndio mliokaa mara ya kwanza mkapendekeza halmashauri iwe Kabuku. Watu wakaja wakapima eneo likaonekana linafaa. Ni kikao mlichokaa kwenye baraza la madiwani. Hivi niulize, madiwani wale waliokaa mara ya kwanza na kupendekeza eneo la kujenga halmashauri iwe Kabuku na hawa waliobadilisha ni wakina nani? Wako tofauti?
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mkata Amina Mgenero amesema hata yeye hakuridhia maamuzi hayo, lakini wananchi wanamhukumu kwa kushindwa kuonyesha msimamo wake kuungana na wengine waliokuwa wakipinga uamuzi huo, akiwemo mwenyekiti wa halmashauri hiyo.
Mheshimiwa diwani, mimi ni mdogo wako, ndugu yako, lakini kwa hatua uliofikia, wananchi walioko hapa wote wana hamu ya kusikia sasa kwamba umeshindwa, ujiuzulu.
Sasa mnapoleta haya kwangu mimi mnanionea. Mnanionea kwa sababu maamuzi yale, hata kama ningenyanyua vidole vyote vitano, kama madiwani wenzangu wamesema hapana ni hapana, lakini hawajafika. Sasa mimi nasema hivi, kilichonileta hapa, narudia, kiu ya wananchi ni maendeleo.
Naomba tutulie, naomba tutulie.
Kiu ya wananchi ni kutaka makao makuu yajengwe wapi? Kabuku. Mimi kitu ninachosema kwa shauku hii sasa, niombeeni.
Mwaka 2012 baada ya Handeni kugawanywa na kuwa halmashauri ya mji na wilaya, madiwani waliridhia halmashauri ya wilaya ijengwe Kabuku na taratibu zote zikafanyika. Hata hivyo, Septemba 20 mwaka huu, baraza la madiwani liliketi baada ya mapendekezo ya wataalamu na kuamua kwa mara nyingine halmashauri hiyo ijengwe Mkata badala ya Kabuku. Eneo la Mkata lilipimwa lijengwe halmashauri ya wilaya lina ukubwa wa ekari 61 ambazo zilitolewa na wananchi bila fidia, wakiamini eneo hilo lipo katika wilaya hiyo.